पेट बेचारा।
Basi tunazidi chana mawimbi zaidi na zaidi kuweza kutoka pale pale Y2Y, pambana na hali yako kama kawaida. Lakini pia kumbuka hapa ni episode ya 9 ikiwa inazidi kusonga mbele. Picha smart bomba wanaita Ek Sapna Mera Ghar Ek Sapna. Mambo yanazidi kupendeza na burudani ziko shwari. Ye baba. Lakini wakati tunapozidi kusonga mbele zaidi na zaidi kwenye episode yetu safi kabisa ya 9, leo niko na mkubwa wanamuita Mr. Kalova Internal Movie and Hair Cutting Saloon. Anakuambia maneno matamu namna hii. Huyu ndio anamuita Mr. Kalova kama kawaida. Asante. Wanamuita Mr. Kalova Internal and Hair Cutting Saloon. Ni manispaa ya Musoma kama kawaida, akiwa anazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. Ni wauzaji wa movie zilizokuwa zimeshakwisha kutafsiriwa kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Pia unaweza kupata huduma namna hii. Wanakuambia unapata memory card.
అరాచకాలు చేస్తున్నాడు.
Asante sana. Lakini zaidi na zaidi basi unakwenda kupata flash disk original kabisa.
సాధించలేరు. ఈ సిస్టమ్ని మార్చడానికి.
Lakini pia unapata kadrida OG pale pale kwa Mr. Kalova kama kawaida. Headphone aina zote, hakika ni mambo ya kijanja kwa sasa. Yep.
ఉంటుందో చూపించమంటావా?
USB cable and fast charge unazipata pale pale kwa Mr. Kalova, mwana wa Kalova. Lakini zaidi na zaidi basi unapata MTCD adapter, internal and external hard disk, software, computer adapter na window aina zote zinapatikanika pale pale kwa Mr. Kalova, mwana wa Kalova. Yes.
ఇది దెబ్బతిన్న సింహం.
Lakini zaidi na zaidi anakuambia kwa sasa, hebu fika kupata huduma za kunyoa kwa staili zote ziko hapo. Unataka nini tena? Lakini pia zaidi na zaidi tunakuambia Mr. Kalova, mwana wa Kalova, anakuambia fika dukani kwetu Kigera kama kawaida Gengeni au Majita Road Center kama kawaida, tukuwa tunazidi kusambaza upendo pamoja na amani ndani ya ardhi ya Musoma kwa sasa. Lakini zaidi na zaidi njia panda pia tunapatikanika zaidi, tukiwa tunakuletea huduma, yani tunakwambia ni njia panda ya kuelekea bwalo la polisi. Kama kawaida tukiwa tunazidi kufanya yetu pale pale kwa Mr. Kalova, mwana wa Kalova. Yep, asante. Unasubiri nini wakati umeshafika, ili pia na wewe kuweza kujichukulia vitu vitamu, vitu vizito, vitu vya kijanja kama hizo pale pale kwa mwana mkubwa wa Kalova bin mwana wa Kalova. Asante sana Mr. Kalova, ukiwa unazidi fanya vizuri zaidi na zaidi, tukiwa tunazidi kugawa upendo. Lakini sisi kama vile sisi tunakwambia karibu sana, karibu sana, ili kuzidi kupata upendo pamoja na amani. Picha zote mambo yake yanazidi kupendeza kwa mkubwa. Sante. Wanamuita Kalova Internal Move Eri Hair Cutting Saloon kama kawaida. Karibuni sana, karibu sana, karibuni sana. Mambo yanazidi kupendeza, lakini pia kumbuka uko na Uncle D the Full Voice kama kawaida, mambo yakiwa yanazidi kupendeza na burudani safi smart bomba hapa ya kwetu hapa. Haya ni matukio ambayo tayari tushakwisha kuweza kuyapita
कि हमारी काकुल ने कुछ चाहा हो।
na mengineo tunakwenda kuweza kukutana naye kwenye episode yetu safi kabisa, episode ya 9. Mambo yanazidi kushamiri namna hiyo. Hebu twende pamoja sasa. Lakini baada ya kuweza kukumbusha yote ambayo tayari ameshakwisha kupita, basi haya ndio matukio ambayo kwa sasa tunakwenda kukutana naye tena mbele ya episode yetu sasa.
से जा सावन, प्यार से बस हो बंधे दामन, दिल में मुझे रखे मेरा साजन, धुंधला न हो रिश्तों का ये दर्पण, चाहूं मैं ऐसा कोई आंगन,
Da. I say.
एक अपना मेरा घर, एक सपना।
Wanasema Mera Ghar Ek Sapna kama kawaida, yani nyumba yenye ndoto moja. Sasa hizi ndoto ni ndoto za aina gani? Wanasema Ghar Ek Sapna. Asante.
Pale pale unaona mzee alichomoa mkono kwa hasira kweli.
का खेल समझ रखा है क्या?
Akamuuliza, unataka kuja kunichezea mchezo gani?
और उससे पहले आप शगुन की मिठाई लेकर यहां पहुंचे।
Sasa nenda kamwambia huyo kijana Salman, kwa sisi hatutaki cha shahun wala nini.
कहने हमें ये शादी हरगिज मंजूर नहीं।
Na sisi hatujaridhika hata mara moja Salman kuweza kuoa.
मेरी बात तो सुनिए।
बहुत सुन चुके हैं आप।
Ghafla mama akaingilia kati, anasema hatutakusikia.
पति जो कह रहे हैं वो आप सुनिए।
Kwa mume wangu alichokuwa akisema nimekisikia.
फूल की बकवास बंद कीजिए।
Sasa tafadhali naomba embu acha huo ujinga wako.
से कोई संबंध रखना चाहता है
Nenda kamwambie Salman sisi hatutaki chochote kile.
बाद इस घर में कोई
Alafu mwambie Salman dakika chache anatakiwa arejea hapa nyumbani. Akaambia vizuri.
बाप हैं आप।
Wewe ni baba mwenye msimamo. Tunasema asante na kwaherini. Basi Sujiti akaondoka na bwana mkubwa Mr. Nana. Salman huyo anataka kupanga mikakati ya kusepa tena nini? Anatoka tu kizuizi.
थोड़ी देर बाहर खुले में घूम तो सकता हूं ना मैं?
Akaomba, jamani, mnanifungia ndani masaa yote, kwa hiyo mimi siruhusi kutoka kwenda popote pale. Akaomba ruksa, nenda kale misele. Salman akatoka. Hiyo ndo farmhouse. Hapo huwezi kwenda popote pale. Ili jumba linakuwaga ndani ya msitu na ulinzi ni mkali sana. Salman alizunguka kila pande, kila kona. Ulinzi ni wa kutosha. Mpenzi wake huyo hapa. Ala, Kakul.
है ना हमें देखकर? हम आप आ रहे थे,
Vipi? Anaambia kuniona labda umeshtuka?
बस यूं ही वॉक करने जा रहा था।
Hapana. Anasema alikuwa anatembea tembea.
हम भी चलते हैं।
Basi twende wote.
मन कर रहा है आपके साथ वॉक पे जाने का।
Kwa sababu nahitaji tutembee pamoja. Okay, poa, twende. Sasa wakati anaenda mara walinzi na mabunduki yao.
हाँ
Binti akashangaa.
ये क्या, आप लोग हमारे पीछे पीछे आएंगे?
Nini? Kwa nini mnatufuatafuata?
जाइए आप लोग, आपकी कोई जरूरत नहीं है।
Ondokeni. Wala hatuhitaji ulinzi wenu.
क्या हुआ?
Nini?
जाइए, जाते हैं या फिर बाबूजी से आपकी शिकायत करें?
Ondoka. Ni kwamba hata kama ni ulinzi, mimi sitaki chochote kile.
आइए।
Okay, twende. Binti akamchukua mpenzi wake. Sasa bwana mkubwa anapata nafasi ambayo ni kubwa sana ili kuweza kuzunguka hivi na vile.
को तो आता हो, आई की तरह आपके पीछे पीछे घूमते जो रहते हैं।
Binti akamuuliza, hivi Salman, kwa nini watu wanakufuatafuata hivi?
दोस्त जितने चाहने वाले हैं ना, दुश्मन है
Na wanachotaka ni nini? Kwa sababu mimi sioni kama kuna uadui aina watu wa mapenzi yangu mimi na wewe.
को पता नहीं
Na sijui ni nini. Lakini Salman anaogopa kumwambia mchumba wake, yani Kakul.
क्या हुआ।
Vipi, kuna shida gani?
गुस्सा है किसी बात का?
Mbona kama vile una wasiwasi? Salman anasema hapana.
घर वालों की याद आ रही है।
Akaambia, lakini naona kama vile umewakumbuka sana ndugu zako.
हम खुद भी उनसे मिलने के लिए बेचैन हैं।
Kakul, labda ningehitaji kuongea na wewe.
शादी के फौरन बाद
Kakul akamwambia ni sawa, lakini kwa sasa naomba pia utoe taarifa nyumbani kuwa wanataka kufika huku kwetu kwa ajili ya harusi yangu mimi na wewe.
जाएंगे।
Walishikana mkono namna hiyo. Salman akamshika pia binti vizuri.
उन्होंने आपको रोक लिया तो फिर हमारा क्या होगा?
Akamwambia hivi, kunishika mkono wako Salman, sioni kama kuna mwingine atakayekuwa kwangu mimi.
हमारा।
कर लगता है
Sasa nyumbani kwa kina Salman, mama, baba, Devika na familia wakakaa na kuanza kudiscuss.
में को 2 साल से इंतजार करवा,
Kwa nini huyu kijana yapata siku mbili tu eti ameshakubali kuoa?
शादी न हो जाए।
Just being selfish, माँ।
Binti Devika anasema pana, huu ni ujinga.
माने सबसे पहले उसे अपने फ्यूचर की परवाह है।
Na pia tukae na kuangalia future dada ya kaka yetu.
एक बार हमें फोन तो करता,
Naomba simu moja tu imepigwa ikakatwa.
Life बर्बाद करती हूँ।
Haiwezekaniki. Mara mlango ukaguswa. Haya, anakwenda kufungua ni mdogo wake Salman. Amekuja na karatasi na bahasha.
इधर
Subirini hapo hapo.
क्या मैं अंदर आ सकता हूं?
Na ndusu niingie ndani. Huyo ni Mr. Na au Nana. Aliingia ndani. Sawa. Amekuja na bahasha mkononi.
नमस्ते।
Habari.
बिल्कुल शादी का माहौल है घर में।
Anasema nimefurahi sana baada ya kupokea ujio wa kuoa kwa mtoto wenu.
अरे ये फल खाए नहीं, बड़े मीठे सेब हैं।
Lakini nashangaa mitai mpaka sasa hivi iko hapa.
जी कुछ कहने नहीं आया हूं, देने आया हूं।
Lakini nimekuja kuongea hivi.
हवाई जहाज की टिकटें।
Anasema amekuja hapa na tiketi.
इस शादी में हम में से कोई शरीक नहीं।
Wakomba tafadhali tutaki hadithi ya tiketi.
Tickets किस खुशी में?
Nenda kamwambie Salmani hakuna atakaye kwenda kwenye harusi yake.
आप ही के बेटे की शादी है,
Akaambiwa lakini kumbuka ni mtoto wako anayeoa na hizi ni tiketi zimetolewa kwa ajili ya kuweza kusafiri na ndege kwenda kuangalia au kusherekea harusi ya kijana wako.
दर्द समझ सकते। साथ बेटा बहू को अगर आशीर्वाद
Mimi sina linginelo kwa sababu inatakiwa kwenda kumchukua binti, na kama mtaki basi nendeni mkampatie baraka mko wenu, maana hapa hatakuja tena.
आप नहीं आए तो दुख होगा।
Na akija hapa basi elewa kuwa ni mke.
आगे आपकी मर्जी। ये ticket
Tiketi hizi hapa. Asanteni na kwaherini. Ala, hizo ni tiketi zimeshatumwa hapo. Sasa kweli wakazifungua tiketi. Huyu ndio dada yake Salmani ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya show za mavazi. Ni binti ambaye anaandaa sana mambo yake ya mavazi. Mlango uliguswa.
एक तो इस घर में सब ऊंची आवाज।
Nilishasema sitaki usumbufu kwenye chumba changu. Nani tena huyu?
क्या है?
Nini?
क्यों ना मैं काम कर रही हूँ।
Mimi nafanya kazi, mnagonga gonga mlango.
कितना काम करती हो।
Akaambiwa kazi zako kwa sasa acha.
हम तुम्हें तुम्हारी फ्लाइट की टिकट देने।
Anaambiwa hapa ni flight ticket.
अरे ये तो पूछ, ये टिकट्स हैं किस
Hujauliza hata ticket ya nini? Ya nini?
How do I know?
Najua la kufanya.
इसे बता दे
Akaambiwa unaongea, najua la kufanya.
ना कुछ हो चुका है, मगर ये है कि अपने कंप्यूटर में घुस के बैठ।
Anaambiwa akili yako yote ni kwenye kompyuta, tunakaa kompyuta tu.
का सम्मान भैया की शादी तय हो।
Anaambiwa Salmani anaoa na hiyo ni flight ticket, twende kusherehekea harusi ya kaka.
Flight में नहीं, एयरपोर्ट पे।
Twende airport.
फिर ये टिकट किस लिए?
Sasa nani ametuma hii ticket?
हे भगवान,
Mwenyezi Mungu.
तुम आ रही हो या नहीं?
Basi weka hapo kama hutaki kujua ticket ni ya nini. Lakini tumekwambia kaka anaoa. Okay, subiri.
नहीं तुलिका, शरत
Dalika. Sharat Dalika.
I mean हमने ही डिसाइड किया, आप
Mimi naona kama vile hamkuwa na maamuzi sahihi.
You know हम इसकी जगह नेहा को ले,
Lakini mnajua wewe kama vile huyu anakulazimisha.
Right?
Sawa?
Sorry Tulika,
Okay, sorry Talika, endelea na makompyuta yako huko kwenye shosho zako za kijinga. Lakini kumbuka kaka ndo ametoa tiketi hiyo.
हाँ, कोई लेके जाना था तो ये टिकट देने क्यों आए?
Lakini tiketi ya nini? Tiketi ya nini imeletwa hapa?
भैया की शादी।
Eti Salman kaka na Ha!
सम्मान भैया
Salman anaoa.
कमाल है, Neha का तो नंबर ही नहीं लग रहा है।
Sharat. Anapiga simu lakini simu haipatikani. Huyu anamuita Sharat.
क्या हमें जाने के लिए परमिशन मिल?
Yuko na mdogo wake anampenda kweli, hawa ndio wa mwisho. Wanapendana kweli.
मान भैया शादी है,
Sasa akombo, lakini mimi lazima niende ili nikahakikishe nimefurahia harusi ya kaka yangu. Piga tena simu.
पता नहीं मृतिका अजीब सा टोन आ रहा है।
Haipatikaniki simu. Ye baba. Moto mzito wapo.
ये तो डेड है।
Imekufa hiyo simu.
माँ,
Mama!
माँ,
Mama! Yes.
ये फोन को क्या हुआ?
Hii simu ina shida gani?
बेटा वो आउटगोइंग बंद है,
Anaambiwa simu imefungwa hiyo yani.
पर तू फिक्र मत कर, मैं भाई साहब को मिलने आऊंगी।
Lakini usifikirie. Nitawasiliana na kaka. Hatima mwisho tutapata mawasiliano.
उनका भरता बना रही हूँ, बहुत पसंद।
Sawa sawa. Huyu pia ni mdogo wake Salman. Lakini kuna nafasi kwa anapenda kula.
हाँ, सब्जी में कम पड़ जाए
Ameshakamata nyanya hizo jikoni anakula.
चलेगी। हाँ, वो भी तो हमारे
Yeye anamuita huyu mama hapa ni mama. Anamuita kwa heshima sana.
हमारा घर नहीं है।
Aliambiwa lakini angalia hapa unapika chakula ni kwa ajili ya nyumbani. Anasema hapa sio kwao.
Tulika और मृतिका के उतारे हुए कपड़े दे।
Kwa sababu inanuma sana. Dalika pamoja na Adhulika wanachukua nguo zangu wanavaa, wanachukua nguo zangu wanavaa.
जब पापा जिंदा थे तब की कुछ बातें याद है माँ।
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mama.
प्यार
Labda kama baba yangu angekuwa hai, basi nisingeteseka kimapenzi kiasi hichi.
अब उस घर में हमारी क्या हैसियत,
Na mimi inanuma sana hapa nyumbani, maana sijui la kufanya ni nini. Lakini wewe hapo unafanya kama vile ni kibarua tu.
उस घर के बहुत एहसान है हम पर।
Akaomba hapana, hii nyumba ni nyumba yenye nidhamu. Wanatutendea mema sana.
अभी बच्चे तुम्हें अपनी छोटी बहन मानते हैं।
Tafadhali angalia, kwa sababu hapa mimi pamoja nawe ni sawa na mtu na dada yake.
मगर मेरा दिल नहीं मानता माँ।
Binti akasema hapana mama, moyo wangu usingestahili kuwa hapa hata mara moja. Haya.
लीजिए, बिल्कुल सही वक्त पर आ गई मैं।
Basi chakula kikaandaliwa cha kutosha.
ये बैंगन का भरता लाई हूँ, तो याद कर रहे थे ना,
शुक्रिया भाभी।
Asante shemeji.
उसके बाद बोलिए।
Akaambiwa hapana, kila kipindi nakwambia usiniite shemeji.
ही नहीं है,
Inatosha. Bibi nayo hapo. Lakini leo watu wana mawazo.
क्या बात है, ये सब लोग इतना चुप चुप।
Kuna shida gani? Mbona wote mpo kimya? Ili swali ni swali linatoka kwa mama ambaye wanamuita Dulka. Huyu mpishi. Sasa wao wanamuitaga mpishi tu, yani wanamuitaga mfanyakazi kibarua wa ndani, nokrani. Ndio kitu wanachotumiaga, wanamuitaga hivyo. Na hatujafahamu sana sana huyu mwanamke ni kwa nini yuko hapa, lakini binti anamuita mama, isipokuwa alikuwa analalamika sana kwa hawa wamefanyiwa favor tu, kuna favor fulani wamefanyiwa ili kuweza kuishi hapa.
Umeona bana, na hatujui favor ambayo alikuwa kwa mfano ni nini. Mama huyu kwa ufupi, yeye ni mkwe pekee kwenye hii familia, ni mkwe peke yake kwenye familia, lakini amefanywa kama vile ni mfanyakazi. Hii familia ya kina Salman ina madharau ya hali ya juu, ina madharau ya hali ya juu.
हमने फिर भी
Sasa kwa nini wamemfanya huyu kama vile ni nokrani, yani mfanyakazi? Huyu ni mkwe kwenye familia. Kwa hiyo mtoto kwenye familia wa kiume ambaye bado sasa hivi hatujajua ni nani kwa undani zaidi, basi huyu ndio mke wake.
पराठे
Na umama umri wake ni mkubwa, yani fika kabisa naweza nikathibitisha ni yule dokta ambaye ni kaka yake wa kwanza Salman, huyu ndio mke wake. Lakini bado hatujaambiwa zaidi na zaidi. Lakini binti anayemuita mama hatujamuelewa vizuri. Twende pamoja, kwa sababu yule binti analalamika sana kama baba yake angekuwa kwa hai, maisha kama yasingeweza kuishi hapa kwenye nyumba, kwa sababu wadogo zake Salman wale wa kike, kila ubinti akinunuliwa nguo zake mpya wanachukua, wanavaa, wanachana chana, wanatupa, wanafanya wanachotaka. Kwa hiyo familia ina madharau tena hali ya juu. Nini kinachojiri zaidi na zaidi? Basi iko kwenye episode yetu ya 10, na leo wamekaa kila mmoja ana mawazo, mtihani mzito. Nini kilichokuwa kimeleta mawazo na majonzi makubwa kama haya? Ni zile tiketi zilizokuwa zimetumwa, alafu ni tiketi za ndege. Wewe jiulize, familia yote ya Salman baada ya kuweza kukaguliwa na wakasomwa wako wangapi, wakatumiwa tiketi za, unafanya mchezo ni hizo ni tiketi za ndege zimetumwa.
मारा
Sasa nini nini na nini na nini kimejiri zaidi kwa zaidi, mimi nakwambia karibu kwenye episode ya 10 ili tujue kipi kitakachojiri na ukweli uko wapi. Hii hapa ni episode ya 9, inazidi kuchana mawimbi Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Kumbuka kwa namba 0759 13 24 84. Mambo yanazidi kupendeza. The Full Voice kama kawaida, tulikuwa tunazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. Twende pamoja. Ciao.
Rajma चावल का सब बने हैं, पापड़ कचरी थाल सजे हैं, प्याज पे थोड़ा नींबू छिड़क के उस पे मारा मिर्च का तड़का। कढ़ी पकौड़ी दही कचौरी सब कुछ चखना बारी बारी, मक्खनी चिकन भी झांक रहा है।